Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Unatafuta kujua machozi ya mke wangu yanaletwa na nini. Ukiona mume wako anagaragara hapati usingizi, does it bother you? Inakuumiza? Au wewe unaendelea tu kukoroma? You have to make a research. Unapaswa ufanye research kugundua nini kinamsababisha afikie hapa. Ndugu zako wakijua mali zako na mkeo asijue, umetenda dhambi. Kunoti tu kwanza ni hatua. Kuwa na uwezo wa kugundua kwamba mume wangu hayuko sawa. Kuwa na uwezo wa kugundua kwamba mke wangu hayuko sawa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kama nina hisia mbaya, basi anahusika kuzileta ziwe nzuri. Wakati ambapo unataka mkeo afurahi, mkeo afanye nini, wakati kuna mambo ambayo unayafanya ndio yanayochochea kuongeza maumivu yake, kuongeza mzigo wake. Alafu unataka yani apotezee tu, assume kwamba everything is okay. No, wenye kichwa kinachosema kujenga misingi ya ndoa yenye mafanikio. Kujenga misingi ya ndoa yenye mafanikio. Hicho ndo kichwa kikubwa, yani wiki nzima, sio leo tu. Somo nitakalofundisha wiki nzima linatoka kwenye hichi kichwa. Kwa hiyo hata kama nitakuwa naongelea vipande vidogo vidogo, vipengele vidogo vidogo, lakini the general idea, kichwa kikuu cha somo letu ni kujenga misingi ya ndoa yenye mafanikio. Ndoa yako ina mafanikio? Unajivunia kuwa kwenye ndoa au unavumilia kuwa kwenye ndoa? Kuna vitu viwili: unajivunia kuwa kwenye ndoa au unavumilia kuwa kwenye ndoa. Ukiona unavumilia kuwa kwenye ndoa, maanake kuna shida mahali hakujakaa sawa. Tunapaswa tujivunie kuwa kwenye ndoa. Kwa bahati mbaya, siku za leo ndoa nyingi, wanandoa wengi wanavumilia kuwa kwenye ndoa, hawajivunii. Hajivunii mme wake, hajivunii mke wake, ila anamvumilia. Kwa hiyo ukishaona uko kwenye ndoa na unamvumilia mme wako na unamvumilia mke wako, manake kuna shida ambayo inapaswa iweze kuwa addressed, ishughulikiwe haraka iwezekanavyo. Ndoa nyingi leo ziko kwenye changamoto nyingi. Katika changamoto ambazo zinaongoza dunia nzima, changamoto za ndoa. Mimi nilipokuwa chuoni, katika research zangu, dissertation niliyoandika, nilikuwa nafanya research kuandika topic inasema kwa nini ndoa za Wakristo zinafeli. Wakristo ndio itakiwa wawe na ndoa ambazo zina mfano wa kuigwa, lakini kwa nini zinafeli? Kwa hiyo katika research hiyo nilikuwa nimepaswa kusoma kila aina za ndoa. Kwa hiyo nilisoma ndoa nyingi sana. Nilipitia ndoa za Wahindu, nikakuta ndoa za Wahindu zina shida. Nikapitia ndoa za Marekani, ndoa za Europe, nikakuta zina shida. Nikapitia ndoa za Wakristo, nikakuta zina shida. Nikapitia ndoa za Waislamu, nikakuta zina shida. Kila aina za ndoa zina shida. It's a global problem. Na hata hapa Tanzania ni moja ya tatizo kubwa linalosumbua wananchi. Kwa hiyo leo nitaanza na kipengele kinachosema ndani ya somo hili, leo naanza na kipengele cha nafasi ya mawasiliano katika ndoa. Mihimili mitatu ya ndoa.
Yaani ndoa kusimama kwake imesimamishwa na nguzo tatu, ndizo ambazo nimeziandika kwenye hicho kitabu. Nguzo ya kwanza ni nguzo ya mahusiano. Mahusiano yasipokaa vizuri kwenye ndoa, hakutakuwa na ndoa, ita crack. Na hiyo ndoa ikicrack ni kama jengo likisha crack litakaa upande, afu baada ya muda litaanguka. Na ndivyo ndoa nyingi zilivyo. Nguzo moja ya mahusiano ikicrack, ile jengo la ndoa litakaa upande upande, ndoa itakuwa inaenda kwa kuvumiliana tu, kwa kusuasua, na mwisho wa siku mwanamke ataamua kubeba vitu vyake aondoke, mwanaume atabeba vitu vyake aondoke, au wataishi mle ndani lakini hamna ndoa. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Na nguzo ya pili ni pesa. Pesa katika ndoa. Mambo yasipowekwa vizuri kwenye fedha, kwenye pesa, ndoa haiwezi kukaa vizuri. Kwa mfano, mwanaume anafanya kazi, mwanamke hafanyi kazi. Kila kitu anategemea kutoka kwa mume wake. Au kwa mfano, mwanaume anafanya kazi na mwanamke anafanya kazi, hela zao zinatumikaje? Kama mwanamke atatumia hela zake tu, mwanaume asiziingilie, tayari ugomvi unatokea pale. Kama mwanaume atatumia hela za mke wake, tayari ugomvi unatokea pale. Kwa hiyo mwanamke akiwa na kazi na mwanamke na mwanaume ana kazi, makubaliano ya pesa yanabidi yaweje? Mwanamke akiwa hana kazi, mwanaume ndio ana kazi, swala la pesa linabidi liweje? Atatoa wapi vocha? Akitaka vocha inakuwaje? Akitaka saluni inakuwaje? Akitaka viatu inakuwaje? Akitaka simu inakuwaje? Akitaka mahitaji yake inakuwaje? Akitaka kusaidia wazazi wake inakuwaje? Akitaka kutoa michango anayokutana nayo kwenye vikundi, kwenye vyama, kwenye nini inakuwaje? Na hafanyi kazi na hana biashara na anategemea mume ambaye kila siku anamwambia hana hela. Tayari unaanza kuona shida. Kama mwanaume hafanyi kazi, mwanamke ndio anafanya kazi, hapo makubaliano inakuwaje? Kwa mfano, mwanaume ana kipato kidogo sana cha fedha, mwanamke ndio ana kipato kikubwa cha fedha, hapo mambo yanaendaje kwenye ndoa? Hiyo ni nguzo. Isipokaa vizuri hiyo, ndoa ina crack na inaanguka. Na nguzo ya tatu ndio hii ambayo naanza nayo leo, inaitwa mawasiliano. Nafasi ya mawasiliano katika ndoa. Katika utangulizi nimesema mawasiliano ni nini? Mawasiliano ni daraja linaloweza kuziunganisha pande mbili na kuzileta pamoja. Mawasiliano, hiyo ndio tafsiri rahisi, simple definition ya mawasiliano. Mawasiliano ni nini? Mawasiliano ni daraja linaloweza kuziunganisha pande mbili na kuzileta pamoja. That is communication. Hiyo ndio mawasiliano. Ni daraja. Wa huku hawawezi kwenda huku, wa huku hawawezi kuja huku bila hili daraja. Kwa hiyo hiki kiungo kidogo sana, lakini ndio kinawafanya wa huku waje huku na wa huku waje huku, inawafanya hao wote wakutane pamoja. Daraja. Kwa hiyo tunasema daraja likibomoka, walioko upande mwingine hawawezi kwenda upande mwingine kwa sababu hakuna daraja. Na nimetoa mfano kama Ruvu. Kwa mfano pale Ruvu tunafahamu ukitaka kwenda mikoa mingi sana lazima upitie njia hapo. Lile daraja la Ruvu linapobomoka, likibomoka lile, wale wanaotoka Mbeya, wanaotoka Arusha, wanaotoka Morogoro, wanaotoka wapi na mahindi na maharage na michele na samaki na nini, hazitafika Dar es Salaam. Hazitafika. Bidhaa zote zinazoenda Tandale, zinazoenda Kariakoo, zinazoenda wapi, hazitafika. Kutakuwa na msululu wa magari mengi kwa sababu ya kitu kimoja tu hakipo. Lile daraja la pale Ruvu, ukiambiwa ulivuke kwa gari, humalizi dakika moja. Humalizi dakika moja umeshalivuka. Lakini likiwa halipo, hicho kipande cha kutoka pale daraja linapoanzia mpaka linapoishia litasababisha masiku, mawiki, miezi kupita pale. Gari zitasimama kwa muda wa miezi hata miaka mpaka lirudi pale, ndio gari zitapita. Umuhimu wa daraja kanaonekana kama kitu kadogo, Lakini kana umuhimu. Kakivunjika ndio utajua umuhimu wake. Wakati wanawaambia umefika pale Ruvu, unaambiwa hapa huwezi kwenda Dar es Salaam, daraja hamna, inabidi urudi mpaka Msata uchukue njia ya Bagamoyo ndio uje Dar es Salaam. Ndio utajua umuhimu wa daraja. Mawasiliano ni daraja katika ndoa. Yakikosekana mawasiliano katika ndoa, haijalishi elimu ulionayo, haijalishi thamani ulionayo, thamani yako inapungua kunapokosekana mawasiliano katika ndoa. Ni kama wale wafanyabiashara ambao wametoka na masamaki Mwanza wanaleta Dar es Salaam, lakini kwa sababu tu Ruvu imeharibika, daraja limebomoka, samaki zitaozea pale Ruvu na zitaharibika, hazitakuwa na thamani tena, sababu hamna daraja. Daraja limesababisha samaki zimeoza, daraja limesababisha bidhaa zimeharibika. Vilivyokuwa na thamani havitakuwa na thamani tena, kwa sababu daraja halikuwepo la kuviwaisha kule. Moja ya shida kubwa, ndio maana nimeamua kuanza nayo leo, ambayo inafanya watu wengi sana hawajivunii kuwa kwenye ndoa bali wanavumilia, ni mawasiliano. Hakuna mawasiliano mazuri baina ya wanandoa. Mume na mke hawaongei vizuri. Mume na mke hawawasiliani vizuri. Mume na mke mambo hayaendi kwa sababu hakuna mawasiliano. Hakuna mawasiliano. Kukikosekana mawasiliano, ujumbe hautafika kwa muhusika. Maendeleo hayatafika kwa muhusika kwa sababu hakuna mawasiliano. Mawasiliano yakiwepo, vitu vinafanyika. Amen. Tunanielewa? Kama unanielewa nyanyua mkono hivi. Na ukinyanyua usishushe. Nyanyua mkono wako juu hivi. Usishushe. Nyanyua, nyanyua, nyanyua. Naona wengine hawajanyanyua. Nyanyua kila mtu mkono. Okay? Asante. Wamama tu ndio washushe, wanaume wasishushe. Wamama tu, wanaume wasishushe. Wamama shusheni. Okay? Wanaume? Haya. Wanaume sasa shusheni. Wamama tu ndio wainue. Wamama peke yenu. You see? Haya yanaitwa mawasiliano. Asante, shusheni. Hapa ninawasilisha. Ninawasiliana. Na kwa sababu mawasiliano yapo, ndio vitu vinafanyika. Nikisema shusheni, mikono inashushwa. Nikisema tuinue, mikono inainuliwa. Nikisema tusimame, watu wanasimama. Nikisema tukae, watu wanakaa. Nikisema wewe njoo hapa, watu wanakuja. Kwa ajili ya kitu kimoja tu, mawasiliano. Mawasiliano yakikosekana, hakuna kitu kitakachofanyika. Kwa sababu hata kama nina nia kukieleza, maadamu sina namna ya kuwasilisha, kila kitu kina stuck pale. Kwa hiyo nataka tutakapojifunza somo hili tutoke tukiwa na azimio la kuboresha eneo la mawasiliano. Kukosekana kwa mawasiliano ni tatizo kubwa sana katika ndoa nyingi. Ndoa nyingi haziko katika ukurasa mmoja. Baba yuko kivyake, mama yuko kivyake. Ndoa zinapaswa kuwa katika one page. Lakini ndoa nyingi za leo haziko kwenye ukurasa mmoja. Ukifungua hapa, ulitakiwa ndani ya ukurasa huu baba awepo hapa, mama awepo hapa, mume awepo hapa, mke awepo hapa, ndani ya ukurasa mmoja. Lakini ndoa nyingi leo mume yuko hapa, mke yuko upande wa pili. They are not on the same page. They are in different pages. Mungu alikusudia ndoa ziwe kwenye ukurasa mmoja. Leo ndoa haziko kwenye ukurasa mmoja, ndoa ziko huku. Mwingine yuko huku, mwingine yuko huku. They don't talk together. Hawaongei mamoja, hawanii mamoja. Mama ana mipango yake, baba ana mipango yake. Mama ana mipango yake ambayo hataki baba aiingilie. Baba ana mipango yake ambayo hataki mama aiingilie. Na kwa sababu hiyo kumesababisha ku slow down maendeleo, kumefanya maendeleo yaweze kuwa kwenda taratibu, na hata yanapopatikana yanapatikana kwa nguvu kubwa na maumivu makubwa.
Kumbe kama kungekuwa na mawasiliano mazuri na mashirikiano mazuri, kungekuwa na maendeleo mengi sana kwenye familia. Kungekuwa na furaha nyingi sana kwenye familia. Leo hii ndoa nyingi kama nilivyosema haziko pamoja. Wanaishi pamoja lakini hawana umoja. Katika kitabu hiki nimezungumzia kuhusu pesa. Na nikasema leo hii pesa za wanandoa si moja. Wanandoa wanaishi pamoja lakini pesa zao si moja. Baba anafanya kazi na mama anafanya kazi, kila mtu ana mshahara wake, kila mtu ana hela zake. Usiniingilie hizi hela zangu. Sasa hivi kwenye ndoa kupata kitu cha wanandoa ni vigumu sana. Sasa hivi kuna cha baba, kuna cha mama. Hii nani yangu hii? Baba naye anasema hii nani yangu? Ili gari langu, hii TV yangu, haya makochi yangu, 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 hii yangu. Mama naye hii yangu. Ah, ile nani yangu umeweka hapo? Ah, wewe mwenyewe mbona unachukua nani yangu? Hamna chetu. Mungu alikusudia ndoa ziwe na chetu. Yangu ni mpango wa shetani, chetu ni mpango wa Mungu. Lakini leo hii ndoa zina chetu, zina changu, hazina chetu. Gari langu limeshaoshwa, gari langu. Jamani mama, mama fulani nilishasema redio yangu sitaki ifanyiwe hivi, redio yangu nani anawashawasha? Hii TV yangu nilishasema isibonyezwe bonyezwe. Yangu. Hamna chetu. Na hapo shetani ndio amepiga bao kuondoa chetu kuleta changu. Mshahara wangu, mshahara wako. Hela zangu zilikuwa hapa, nani amechukua? Pesa zangu nani amechukua? Baba na mama hapo wanagombana ndani. Kwa nini umegusa hela zangu? Niliacha 5,000 hapo, mbona iko 3,000? Ah, unajua nilikuwa nimenunua nani dawa ya mswaki, lisha dawa ya mswaki ndio umetoa kwenye hela zangu. Ah, naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Hiyo nilikuwa nimeiweka na mambo yangu. Baba naye asikute umechukua 5,000 yake pale, atakukomalia. Ile 5,000 yangu umepeleka wapi? Hamna chetu. Wanandoa leo wanakopeshana. Una nani ile 2,000 ya juzi ulichukua pale na leo imekuwa ngapi? 7,000 hiyo. Usije ukasahau 7,000. Alafu nakumbuka Jumapili ulikuwa umesema una sadaka, nikakupa tena 3,000. Ngapi imekuwa jumla? 10,000. Rudisha kwanza ile 10,000 ndio tunaendelea mambo mengine. Ndoa leo zimekuwa ni SACCOS. Baba na mama wanakopeshana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.